Huyu samaki ana rangi kama chui, na sisi huku huwa tunamwitaga jina kama la chui. Sasa jina tunamwitaga jina la Kilugha, tunamuita libole kutokana na rangi yake aliyokuwa nayo. Samaki mtamu na analiwa na anapatikanika kwa kiasi, sio kusema ni wengi sana katika ziwa letu. Huyu samaki ni samaki wa rangi, kutokana na rangi yake ya njano, na huwa tumembadilisha jina lake ambalo linaitwa yenyewe pia kwa Kilugha. Kwa jina la Kilugha anaitwa Msungu. Msungu maana yake anasema kusema mzungu. Wana rangi nyingi, kuna rangi ya bluu, kuna rangi nyeupe, kuna rangi ya njano, kuna rangi nyeusi na kuna rangi kama hiyo ya bakabaka ambayo tunaita kama chui. Samaki wa rangi ndio wanakuja kununua kwa ajili ya mapambo, ila mara nyingi huwa hawauzwagi hapa. Kwa mfano, kuna watu mpaka saizi wapo wanavua samaki wa rangi lakini hawapo hapa, wapo wamesambaa mwambao mwa ziwa Nyasa, wako mazingira kuanzia Ludewa, wilaya ya Nyasa, Songea huko Ruvuma. Wale wakishavua wanapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam au nchi za nje, maana inakuwa kama ni kampuni ambayo imefadhiliwa na wafadhili, na kwa wanapotoka kuja kuvua, wanakuja kuvua kwa shughuli ya maalum, hawavui kama sisi tunaovua sisi wavuvi ambao tunawekea kama ni mboga. Samaki wa mapambo huwa mara nyingi wanatumika kwa sisi ambao tunaishi mwambao, wanatumika kama ni mboga. Kwa msimu wake unaofika samaki wote imekuwa ni adimu, huwa samaki wa mapambo wanatumika kama kitoweo. Samaki wa rangi huwa hawakui zaidi ya hapo walipofikia hapo, wanakuwa ni hivyo hivyo miaka yote. Huwa samaki hawana msimu, muda wote wanakuwepo, ingawa isipokuwa sasa ikifika jioni, maana huwa wanaenda na sambamba na jua. Ikifika jioni wanakimbilia kwenye mawe, kujificha kwenye mawe, kwenye mapango ya mawe ndani ya maji.